Sisi CCM tutembee kifua mbele, tumepewa kazi ya kuwahudumia wananchi. Wale wenzetu ni watu wa vituko, uongo, fitina, majungu, ndo kazi yao. Sisi tuna jukumu na dhamana ya kuwaletea wananchi maendeleo. Nasema hivi kwa sababu wanakuja hapa wanasema magorofa, watu wanakufa na njaa. Wanasema haya yote, miradi yote sio maendeleo. Sasa ndo ujue, na anayetamka hivyo mtu mzima. Ndio maana niwaambia kuna uongo na vituko. Anasema hayo sio maendeleo, lakini hawa viongozi ndugu zao wanasoma katika magorofa, ndugu zao wanapata huduma mbalimbali, lakini hawazioni. Mimi niseme muda wa kudanganyana umeisha. Pamoja na jukumu walilojipa la kupuuza maendeleo haya, tuwaogope sana viongozi fitina, tuwaogope sana viongozi wanaotugawa, tuwaogope sana viongozi wanaopandikiza mbegu ya chuki, ya kutugawa, ya kututia fitina, kwamba sisi tumesahaulika, wenzetu wanapata. Dr. Hussein Mwinyi, Dr. Samia hawana ubaguzi wowote katika swala la maendeleo, lakini wenzetu kila kukicha ni kuweka fitina. Mtu fitina ni mtu mbaya sana katika familia, ni mtu mbaya sana katika jamii. Wazanzibari, Wapemba, wakataeni viongozi hao na wanasiasa hao, na muda sio mrefu thibitisheni kwa kuwanyima kura katika uchaguzi mkuu unaokuja. Niwaombe kwa umoja wetu tukatae fitina, tukatae uchonganishi, twendeni tukajipange kuchagua Chama cha Mapinduzi kinacho wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo.